Tutawapima viongozi wetu kwa jinsi wanavyounganisha watu na sio wanavyowagawanya. Maeneo ambayo yamejaa mipasuko ni matokeo ya kuwa na uongozi unaotamani kugawanya watu. Mara ya mwisho nilipoongea na mmoja wa waasisi wa chama chetu na nchi yetu, Mzee Rashid Mfaume Kawawa, nikiwa mwenyekiti wa vijana, nilikuwa kila mwezi nakwenda kuongea na Mzee Kawawa mara moja. Kila mwezi nakwenda nyumbani kwake Madare mara moja kila mwezi kuzungumza naye. Ananipa ushauri wa vitu mbalimbali, tunazungumza. Na moja ya mambo mawili aliwahi kuniambia. La kwanza alisema yeye alikuwa haelewani, hawapatani na waziri mwenzake mmoja, na ikaleta shida kidogo. Siku moja baba wa taifa akawaita wote wawili, akawaambia, sikilizeni, nataka mfanye kazi ya nchi. Kama mwenzako sikio lake la kushoto ukilitazama unakasirika, basi wakati mnafanya kazi usilitazame. Kama pua yake inakuudhi wakati mnafanya kazi ya nchi hii, usiangalie pua yake. Kama kinachokuudhi ni nywele zake, basi wakati mnafanya kazi ya nchi usizitazame nywele zake.